Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo mahali popote ulipo. Karibu tena katika madhabahu hii ya Bwana Yesu Kristo ili tuweze kula na kunywa mezani pake. Na anayekualika hapa ni mimi yule yule Baraka Vedastus, mtumwa asiye na faida. Karibu sana mahali hapa. Bwana ametupa siku nyingine tena. Tunamshukuru kwa neema yake ya uzima ambayo anaendelea kuachilia juu yetu. Naamini Mungu anaendelea kukulinda mahali popote ulipo. Hakika Mungu wetu ni mwema sana. Naomba nimshukuru Mungu kabla sijaendelea. Bwana Yesu Kristo, libarikiwe jina lako na litukuzwe jina lako Roho Mtakatifu. Wewe Roho Mtakatifu unayetuongoza katika ukamilifu. Tazama Bwana, ni muda mwingine tena na wasaa ambao umekubali Yesu Kristo wanao tuweze kusogea tena katika madhabahu yako ili kula na kunywa kila ambacho umekiandaa. Petro akasema, E Bwana, tutoke kwako twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Ndivyo nasi Yesu tunaungana mchana wa leo pamoja na maserafi na makerubi wazee 24 wanaokutukuza ya kwamba Bwana umetukuka, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na kukaribisha Yesu, wewe uliyetukuka milele na milele, ulioinuliwa juu sana kuliko falme zote na mamlaka yote na enzi yote. Hakuna wezaye kupita cheo wala kimo zaidi yako Bwana. Wewe ndiye mtawala na wote watawala unaoweka wewe. Sante Bwana, nenda katufundishe mchana huu na alika Roho Mtakatifu akatawale mahali hapa, masikio yetu ya ndani na macho yetu akapate kuona kila ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili yetu. Zaidi sana Bwana, tupe neema ya kuweza kulitendea kazi neno lako hili. Sante Yesu, nami najikabidhi mikononi mwako, nitumie kama chombo tu, bali yote uyanenayo yakatoke kwako, maana Bwana ni kazi yako hii ambayo Bwana umenifanya mimi kuwa chombo na mtumwa tu. Pokea sifa Roho Mtakatifu, maana utakwenda kutuhudumia mahali hapa. Ninakutukuza Mungu usiyeshindwa. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Ninakuona Mungu ukiinua na ukitusaidia kwa jinsi ya ajabu na jinsi isivyo kawaida. Wale ambao wamejidhabihu mbele zako na kutamani ukamilifu, ndio Bwana walio wako. Na kutukuza Mungu, maana utakwenda kuokoa kupitia somo hili na kuponya na kuinua na kubariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, mwana wa Mungu, mahali popote unaponitazama na kufuatilia mafundisho haya. Nipende kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo anazidi kutusaidia na anazidi kunisaidia pia. Hakika ninamwona Mungu akitenda kazi yake. Ijapokuwa vita vikosekani, lakini kwa sababu maandiko yanasema katika Filipi 1:6 ya kwamba nami niliaminio ni hili, ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi mioyoni mwetu ataitimiliza hata siku ya Kristo Yesu. Sisi ni watumwa tu na sisi ni vyombo, kwa hiyo tunanyenyekea chini ya mkono wake ili yeye atutetee, ili yeye aitende kazi yake. Ninamshangaa Mungu sana kwa sababu ayatendayo hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuyatenda. Nikushukuru wewe ambaye Bwana, najua ni neema ya Mungu tu anayokupa kuweza kufuatilia mafundisho haya. Hakika Mungu akubariki sana, na zaidi niombe ya kwamba neema ya Kristo Yesu izidi kuwa juu yako ili ukapate kujengwa zaidi na zaidi kupitia kila ambacho Bwana anakitoa katika chaneli hii. Mungu wa mbinguni azidi kukufanikisha, Mungu wa mbinguni azidi kukusaidia, na zaidi uzidi kudumu katika utakatifu, ili ajapo sote tuwe na ujasiri wa kumwona yeye katika jina lake Yesu Kristo. Nikukaribisha tena majira haya, ni wasaa mwingine ambao Bwana ametupa somo ambalo tunakwenda kujifunza mchana wa leo. Maandiko yanasema yeye Mungu anatufundisha ili tupate faida. Hakika Mungu nia yake bado ni kuendelea kulitengeneza kanisa lake ambalo hivi karibuni na wala Yesu Kristo hakawii anakuja kulinyakua. Na nipende kutoa wito kwako wewe unayefuatilia mafundisho haya ya kwamba endelea kuwashirikisha wengi, na nia yetu ni kumhubiri Yesu Kristo. Utakaposhirikisha wengi upatapo mafundisho haya, utakuwa umenisaidia pia kuhubiri, yaani na wewe utafanyika kuwa mhubiri na baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Hakika iko thawabu ambayo Mungu atakulipa kama usipodhimia roho. Karibu sana mahali hapa tuweze kujifunza neno la Mungu ali hai. Somo letu la siku ya leo lina kichwa cha somo kinachosema ya kwamba jinsi ya kuishinda dhambi Inayokutesa. Jinsi ya kuishinda dhambi inayokutesa ni somo letu ambalo Mungu ametupa. Anatamani kulisaidia kanisa lake, kanisa ambalo Mungu anapolitazama hapati sura halisi ya lile kanisa alilolinunua kwa damu yake. Na masomo mengi ambayo Bwana amekuwa akitupa katika madhabahu hii ni kwa habari ya kulirejesha kanisa katika hali ya utakatifu na kuirejesha ile sura halisia ya Yesu Kristo ndani ya kanisa. Jinsi ya kuishinda dhambi inayokutesa. Ungana nami katika somo hili ili uweze kujua Yesu Kristo anazungumza nini kwa habari yako na kwa habari ya kanisa kwa ujumla. Karibu sana na Mungu atufundishe sote. Katika somo hili tutakwenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaishinda dhambi inayotutesa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 na mstari wa kwanza yanazungumza, yanasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Ina maana hapa maandiko yanajaribu kutufunulia ya kwamba iko dhambi imzingayo mtu kwa upesi. Maandiko yanasema tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa upesi. Lakini anaendelea anasema, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Ina maana kumbe unaweza ukawa umeokoka, lakini bado kuna mzigo mzito na ile dhambi inayomzinga mtu kwa upesi, ile dhambi ambayo imekuwa ikimkamata mtu mara kwa mara. Na ndio maana somo letu linasema jinsi ya kuishinda dhambi inayokutesa. Tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaishinda dhambi ya namna yoyote. Haijalishi pengine imefikia hatua umegrupu ya kwamba kuna dhambi kubwa na ndogo, lakini tunapoyatazama maandiko matakatifu hayatufundishi hivyo ya kwamba kuna dhambi kubwa wala ndogo, bali dhambi ni dhambi tu mbele za Mungu. Lakini tutakapokwenda kuangalia kwa jinsi tunavyoweza kuishinda dhambi yoyote inayomtesa mtu, tutakwenda kujikita hasa tukitazama dhambi inayolitafuna kanisa, dhambi ya uasherati na uzinzi, dhambi ambayo imeingia katika madhabahu ya Mungu, dhambi iletayo machukizo, si kwa wachungaji, si kwa waimbaji, si kwa washirika. Ukijaribu kutazama katika ulimwengu huu wa sasa, we mwenyewe utagundua ya kwamba kitu kilichotawala kwa sasa ni dhambi hii ya uasherati na uzinzi, si kwa watoto wadogo, bali hata kwa watu wazima, hata walioko katika ndoa, hata maaskofu, wachungaji. Dhambi hii inalimega na kulitafuna kanisa la Bwana. Tutakwenda kutazama hasa tukijikita katika dhambi hii, ni kwa namna gani kanisa la Mungu au wewe binafsi yamkini ni mhanga wa jambo hili, ni kijana mwenzangu, lakini haulali pasipo kufanya ngono na uasherati na uzinzi, na wewe uliyeko katika ndoa. Ungana nami katika somo hili, Bwana atakwenda kukufundisha kwa kukupa njia ya namna gani unaweza ukaishinda dhambi ya uasherati na uzinzi. Lakini tutakwenda kuzungumza pia kwa ujumla ni kwa jinsi gani tunaweza tukaishinda dhambi yeyote katika jina la Yesu Kristo. Tutakwenda kuanza kwa kuangalia andiko letu kuu ambalo litakwenda kutufundisha hasa kwa ujumla ni kwa jinsi gani tunaweza tukaishinda dhambi inayotuzonga, ile dhambi ituzingayo kwa upesi. Kumbuka leo hii mtu anaweza akawa ananena kwa lugha kanisani, lakini bado mtu huyu ni mwongo. Mtu anaweza akawa anahubiri, lakini bado mtu huyu amejawa na tamaa, bado ni mzinzi, bado ni mwasherati. Mtu anaweza akawa ana kipawa cha Mungu, lakini bado kuna namna ya udhaifu wa kosa au dhambi fulani ambayo hata yeye mwenyewe anapokaa chini, anapofikiri, anashindwa kuelewa ni kwa jinsi gani hii dhambi imekuwa ikimsumbua, na pengine ni kwa jinsi gani dhambi hii imekuwa ikimtesa kiasi cha kushindwa kuacha. Amejaribu kwenda mpaka kwa mchungaji wake, amemweleza tatizo lake, mchungaji amemwombea, lakini bado hajafanikiwa kuweza kuishinda dhambi hii. Yamkini ule mzigo mzito na dhambi kuzingayo kwa upesi ni umbea, ni masengenyo, ni uongo, ni uzinzi na uasherati, ni dhambi ya kila namna ambayo pengine wewe unaiona si kitu, lakini kumbuka Yuko Roho Mtakatifu ambaye kama akiwa ndani yetu kwa ujazo halisia na kama tukikubali na kutamani maongozi yake, hakika yako mambo ambayo hata sasa kanisa la Mungu linahesabu kuwa si dhambi, lakini ni dhambi mbele za Mungu. Ninazungumza kwa habari ya umuhimu wa kanisa na umuhimu wa mtu kama mwamini aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kutamani maongozi ya Roho Mtakatifu. Kumbuka, yuko Roho Mtakatifu anayetukamilisha. Kutukamilisha ina maana ya kuwa yako mambo ambayo hatuyaoni sisi kuwa kosa, lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yetu, anapokuwa amejaa ndani yetu na kutuongoza, anatujulisha ya kwamba mwanangu, hili ni kosa. Ijapokuwa wengine wanaona ya kwamba ni halali, lakini kwa maongozi ya Roho Mtakatifu yeye ndiye anatukamilisha. Yako maneno ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Yohana Mtakatifu sura 16 na mstari wa 7, maandiko yanasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Nisome na mstari wa 9. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Yesu anazungumza kwa habari ya kuondoka kwake alipokuwepo hapa miaka 2000 iliyopita. Anawaambia wanafunzi wake ya kwamba yafaa yeye aondoke ili huyo msaidizi aje. Na ndipo tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja, lakini anaeleza kazi zake. Hapa ameeleza tatu. Lakini nataka nizungumze kazi moja ambayo Yesu amezungumza hapa. Zile mbili sitazisemea kwa leo. Mungu akitupa neema, tutakuwa na uwezo wa kuziangalia kwa ujumla na kwa undani hizi kazi tatu za Roho Mtakatifu. Lakini Yesu anazungumza katika ule mstari wa 8, anasema, naye akiisha kuja huyo, yaani Roho Mtakatifu, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Ametaja mambo matatu ya kwamba atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya moja, dhambi; mbili, haki; tatu, hukumu. Haya mambo ndiyo kazi tatu general za Roho Mtakatifu anazozifanya hasa katika kanisa. Kazi ya kwanza anasema atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Na tena ule mstari wa 9 anasema kwa habari ya dhambi kwa sababu hawaniamini mimi. Anapozungumza atauhakikisha ulimwengu, ina maana atakapokuja Roho Mtakatifu, neno kuhakikisha ni kuthibitisha. Neno kuhakikisha ni kuzungumza kwa uhakika, kwa sababu kulikuwa na mtangulizi ambaye alizungumza, lakini watu hawakuweza kumwelewa. Mtangulizi huyu ni Yesu Kristo aliyekuja katika mwili. Alizungumza kwa habari ya dhambi, lakini watu hawakumwelewa. Lakini anasema ya kwamba ikiwa mimi hawakunielewa, basi Roho Mtakatifu atakapokuja atazungumza kwa ukaribu zaidi, atamhakikisha mwamini na ulimwengu kwa ujumla kwa habari ya dhambi. Yaani ataishuhudia dhambi ni nini na kuzungumza na kuiweka wazi dhambi ni nini ndani ya moyo wa mtu kwa ukaribu zaidi kuliko Yesu alivyosema. Kwa nini Roho Mtakatifu atafanya hivi? Kwa sababu katika mstari wa 9 anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Yaani mimi nimekuja, nimezungumza kwa habari ya dhambi, lakini hawaniamini. Hivyo atakapokuja Roho Mtakatifu atazungumza kwa ukaribu na kwa undani zaidi kwa habari ya dhambi ni nini na dhambi ni ipi. Na hapa ndipo tunapokuja kugundua ya kwamba ziko dhambi zingine ambazo mtu anaweza akazitenda, lakini hazijaainishwa katika neno la Mungu. Maana tunawashuhudia watu au mtu mwingine tunazungumza kwa habari ya dhambi, yeye anazungumza ya kwamba leta andiko. Yuko Roho Mtakatifu ambaye anazungumza kwa ukaribu zaidi kwa habari ya dhambi. Hebu tuletee andiko, au hebu niletee andiko kwamba kuvuta sigara kumeandikwa wapi? Lakini tunajuaje kwamba kuvuta sigara ni dhambi? Yuko Roho Mtakatifu ambaye anaushuhudia ulimwengu. Ulimwengu umethibitisha kabisa ya kwamba sigara ni hatari, na ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba wanatoa hadi matangazo ya kwamba mtoto mdogo asitumie. Sasa kwa nini asitumie? Ina maana kitu hiki kina madhara, ni dhambi. Kwa nini atumie mtu mzima na abaki salama? Lazima tuweze kujua ya kwamba hata sasa Roho Mtakatifu anaushuhudia ulimwengu mzima kwa habari ya dhambi.
Na anazungumza hata katika kanisa kwa habari ya dhambi kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo yako mambo ambayo hayajaandikwa katika maandiko, lakini kupitia maongozi ya Roho Mtakatifu atendaye kazi kupitia neno la Mungu, hakika ana uwezo wa kulifunulia kanisa ya kwamba hiki ni dhambi na hiki si dhambi. Hata kama mataifa na ulimwengu wajapoona ya kwamba jambo hili ni halali, lakini Roho Mtakatifu anapojaa ndani ya mtu na ndani ya kanisa, na kanisa likakubali kuongozwa naye, hapo ndipo yale mapigano ya kwamba mimi ni wa Petro, mimi ni wa Paulo, mimi nimefundishwa na Paulo kuvaa hivi, au kwangu kuvaa suruali sio dhambi, na huyu anasema ni dhambi, yataondoka. Kwa nini migawanyiko ipo? Kwa sababu kanisa halijaruhusu kukaa katika umoja wa Roho na kuongozwa na yule Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo, sio roho mwingine. Maana yako makanisa yanayoongozwa na Roho, lakini sio Roho wa Mungu. Anasema tunaongozwa na Roho Bwana, lakini tunapotazama matunda ya kanisa yanayozalishwa kupitia Roho huyo wanayemsema ni kinyume kabisa na Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Ninachotaka kukuambia na ninachotaka kuzungumza kwa habari ya kanisa ni kanisa kuweka uzito katika hali ya kutamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wala usitamani kuongozwa na katiba za dhehebu lako, usitamani kuongozwa na katiba ya dini yako, usitamani kuongozwa na cheo cha mtu anayekuongoza alichokikalia, zaidi ya Roho Mtakatifu kupitia neno lake. Ukiwa na maarifa ya neno la Mungu na ukawa na Roho Mtakatifu ndani yako, hakika ninakwambia utaweza kuongozwa na Mungu maisha yako yote, na wala shetani hatapata nafasi kuweza kutawala maisha yako. Na Roho Mtakatifu yuko kutusaidia kuelewa neno la Mungu. Watu kwa fasili zao na kwa tamaa zao, lakini pia kwa matakwa yao wanapotosha neno la Mungu. Hata fasili wanazozileta ni kwa matakwa yao wenyewe, wanajitetea ili kulinda dhambi. Lakini nikwambie, yako mambo ambayo tutahukumiwa siku za mwisho, tuzanio ni halali kwa sasa, lakini kumbe ni dhambi mbele za Mungu. Ninataka nikwambie, Mkristo aliyekamilika ni yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Sijui kwa nini Mungu anataka nizungumze hasa, lakini ninakazia hapa kwa habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na wengine wamezani ya kwamba wanaongozwa na Roho Mtakatifu wa kweli, lakini kumbe wanaongozwa na roho nyingine. Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu anamkamilisha. Yesu Kristo anasema atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Hata sasa Roho Mtakatifu anazungumza kwa ukaribu zaidi kwa habari ya dhambi, lakini watu hawamwelewi, hawasikii. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekataa maongozi yake. Wanaenda kwa kadri dunia inavyoenenda. Jinsi dunia inavyotazama mambo ndivyo hata kanisa la Mungu linavyoenenda. Roho Mtakatifu akijaa ndani yetu, majadiliano yote ya mawigi, ya kwamba kupaka makeup, ya kwamba kufanya nini, hayatakuwepo, kwa sababu kila mmoja dhamiri yake kupitia Roho Mtakatifu inakuwa inamfunulia ya kwamba mwanangu, hiki kwangu ni chukizo, kwa sababu wewe ni hekalu langu. Roho Mtakatifu anapojaa ndani ya mtu, hakika ninakuambia, waulize, waulize, waulize ambao Roho Mtakatifu amewasemesha na wakaondoa mambo najis ambayo kwao walikuwa wanaona ni halali. Sikiliza nikwambie mwanadamu, haujakamilika pasipo Roho Mtakatifu. Mungu amenipa neema ya kuyasema haya ikiwa tunajifunza kwa habari ya somo linalosema jinsi ya kuishinda dhambi inayokutesa. Nimesema tutakwenda kuangalia hasa dhambi ya uasherati, lakini hapa nilikuwa najaribu kukupa kila ambacho Mungu ameweka uzito ndani ya moyo wangu niweze kukizungumza. Kanisa la Mungu pasipo sauti ya Mungu, pasipo Roho Mtakatifu, hilo sio kanisa. Tunajitofautishaje na watu wengine? Tunajitofautishaje na dini nyingine na madhehebu mengine? Kanisa la Mungu linajitofautishaje na watu wengine ambao hawajamwamini au wanaosema ya kwamba nimemwamini Mungu lakini kumbe hawajamwamini Mungu? Ni kwa sababu ya kukaa katika neno na Roho Mtakatifu kuwepo ndani yetu. Roho Mtakatifu anapojaa ndani yetu, hapo ndipo ukamilisho. Maandiko yanasema katika Warumi 8:14 kwamba wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nani? Wana wa Mungu. Na maana kuna wengine wanaongozwa na roho nyingine ambayo sio roho ya Mungu, hao sio wana Mungu. Lakini walio kamili wanaongozwa si kwa mapenzi ya mwanadamu wala si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu Kristo aliyekuja na hata sasa yupo, na kuna nyakati ataondolewa huyu Roho Mtakatifu asitende kazi tena, na hapo ndipo utakapoona ya kwamba hii neema imetoweka. Wewe uliye na neema ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, tamani zaidi kuongozwa na Roho Mtakatifu. Familia yako iongozwe na Roho Mtakatifu, kazi yako, biashara yako iongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako, na kama haujajazwa na Roho Mtakatifu, tamani sana Roho Mtakatifu akujaze. Hezekia akapima viwango, akaona vinafika katika viwiko vya miguu, akasogea tena akapima dhiraa nyingine ikafika katika miguu, hatimaye katika kiuno, katika kifua na kufurika. Hakuna kamilisho la mtu, hata askofu, mchungaji anayesema ya kwamba mimi nimejazwa Roho Mtakatifu kiasi ambacho simuhitaji tena. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu hututamani kiasi cha kutuonea wivu. Roho Mtakatifu hata tunakufa hatuwezi tukafikia ukamilifu wa kuwa na Roho Mtakatifu au kuwa na Mungu tukaridhika. Bado hata kama una miaka 20 katika wokovu, unatakiwa kumuhitaji Roho Mtakatifu katika viwango na viwango na viwango. Kwa jinsi unavyoendelea kumjua Mungu kupitia neno lake, kwa jinsi unavyoendelea Roho Mtakatifu kufanya makao ndani yako, hapo ndipo unapoona ya kwamba dhambi ni nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tamani sana ongezeko la Roho Mtakatifu. Sasa twende kwenye andiko letu la msingi kwa habari ya jinsi ya kuishinda dhambi inayokutesa, hususan tukiangalia kwa habari ya dhambi ya uasherati na uzinzi, dhambi mbaya, dhambi ambayo imezungumzwa tofauti katika maandiko. Tutaangalia kama jinsi ambavyo Bwana atatupa neema kwa siku ya leo. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Mithali ile sura ya 26 na mstari wa 20. Mithali 26 na mstari wa 20. Maandiko yanazungumza, yanasema, moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Ni andiko fupi tu, lakini limebeba ujumbe na ushindi mkubwa kwako wewe utakayelitafakari kwa kina na kutamani kujua kila ambacho kiko ndani. Kumbuka, tunaposoma andiko, ndani ya andiko kuna neno. Usisome tu andiko halafu ukatoka na fasiri yako ya kibinadamu, bali tamani kujua neno lililoko ndani, yule Roho Mtakatifu aliyeko ndani ya andiko hilo, maana kila ndani ya andiko kuna neno. Sasa wengi wanachukua andiko na ndio maana linawaua, kwa sababu andiko huua, bali Roho Mtakatifu huisha. Maandiko yanasema moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitna hukoma. Kumbe badala ya kuchukua maji nizimishe moto kwa ghafla ili ule moto ufe, ninatakiwa kuondoa kuni. Ikiwa na maana gani? Litakapoondoa kuni katika moto, hakika ya kuwa hata kama ule moto utachukua siku 2 au 3, lakini sharti umekosa kuni, ni lazima utakufa. Lakini ikiwa kama nitaendelea kuchochea moto katika kuni, na mimi lengo langu ni moto uzimike, basi ule moto hautaweza kufa, bali ndipo ule moto utazidi kuongezeka. Kwa hiyo ili moto ufe, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuondoa kuni zilizopo katika moto, na jambo la pili ni kutokuendelea kuchochea kuni katika ule moto, ni kutokuendelea kupakia makaa katika moto ili moto usimike. Na maandiko yanaendelea kutuongezea namna tunavyoweza kuelewa ya kwamba na bila mchongezi fitna hukoma. Ina maana ili fitna ikome ni lazima mchongezi aondoke, huyu mchongezi aache kuchonga. Hapo ndipo fitna itakapokoma. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hapa tunapata ufunuo wa ajabu sana ya kwamba moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitna hukoma. Kwa hiyo kumbe, ili moto ufe ni lazima ukose kuni, Ni lazima nisiendelee kuchochea. Itakuwaje basi nikiendelea kuchochea na nia yangu ni moto ufe? Hapa sitaweza kuzimisha moto. Sasa tunapata kitu kikubwa hapa kwa habari ya kuishinda dhambi. Ili uweze kuishinda dhambi ya namna yoyote ile, ni lazima uondoe vichocheo vya dhambi hiyo. Narudia tena kusema, ili uweze kuishinda dhambi ya namna yoyote ile, ni lazima uweze kuondoa vichocheo vya dhambi hiyo. Kila dhambi ina vichocheo vya dhambi hiyo. Na ninataka nizungumze kitu kikubwa hapa, ya kwamba yuko Roho Mtakatifu, yaani Mungu, na yuko Shetani. Hawa wote wako katika kampeni, na kazi ya Mungu ni kumshawishi mwanadamu kwa kumpa sababu zenye nguvu za yeye kutokutenda dhambi fulani kupitia Roho Mtakatifu. Ni kumwonyesha mwamini sababu ya kwamba ukitenda dhambi hii madhara yake yatakuwa haya. Na ndio maana tunahubiri Injili ikiwa ni kampeni ya Mungu kuweza kumshawishi mwanadamu ili asiweze kuingia katika dhambi fulani na kuishi utakatifu. Sasa mwanadamu anapomtii Mungu kwa sababu ambazo Mungu ameziweka mbele yake, hapo ndipo Roho Mtakatifu anashuka ndani yake na kumwongoza mwanadamu huyu katika utakatifu na hatimaye ukamilifu. Vile vile kazi ya shetani hamlazimishi mtu kutenda dhambi, bali kazi ya shetani ni kutengeneza mazingira ya ushawishi, yaani kuweka vichocheo vya dhambi mbele ya mtu. Sasa mtu anapoitikia katika vichocheo vile ambavyo shetani ameviweka mbele yake, hapo ndipo hujikuta ameingia katika hali ya kutenda dhambi. Na hapo ndipo sheria ya dhambi na tabia ya dhambi inazaliwa ndani yake. Kumbuka, shetani hamlazimishi mtu kutenda dhambi, bali shetani hutengeneza mazingira ya ushawishi wa vichocheo mbele ya mtu ili mtu huyu aweze kuchagua. Ina maana matokeo ya chaguzi itakayozaliwa itakuwa ni matokeo ya uamuzi wa mtu. Mwanadamu anayo nafsi ambayo nafsi hii inafanya maamuzi ya kuchagua au kutokuchagua. Na ndio maana hata kabla haujaingia katika kutenda dhambi fulani, ni lazima tu ndani yako kulikuwa na kusitasita kwingi ambako kuna kuonyesha uchaguzi: niende nisiende, nifanye nisifanye, nizini nisizini. Hapo ndipo kile ulichokichagua kilitokana na maamuzi yako. Kwa hiyo kumbe maisha ya dhambi au kutenda dhambi ni maamuzi, na utakatifu ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anayo maamuzi. Soma maandiko yako yanavyozungumza, yanasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Na tena Mungu anakurahisishia, anasema chagua uzima ili upate kuwa hai wewe na kizazi chako, wewe na ndugu zako, wewe na uzao wako. Kumbe nikichagua baraka ni mimi nimechagua, lakini Mungu amekwisha nitengenezea mazingira na kunionyesha wema wake. Kwa hiyo kazi ni kwangu kuchagua. Yoshua anawaambia wana wa Israeli ya kwamba chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, mimi na nyumba yangu. Yoshua anachagua. Yoshua hakusubiri labda mtu amchagulie, bali yeye kwa uamuzi wake akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu nitatembea katika utakatifu. Alisema mimi na nyumba yangu. Kama jinsi ambavyo wewe unavyogalagala katika dhambi, ninaweza nikasema kwa tafsiri ndogo ya kwamba umechagua kugalagala katika dhambi. Na kuna misemo ya ajabu tu ambayo watu wanakuja nayo, na ni misemo ya shetani, misemo ya kipagani ya kwamba sisi ni wanadamu, tuko katika ulimwengu wa dhambi. Wewe wasema tu, mtumishi wa Mungu unazungumza tu, ninaelewa unachokizungumza, lakini sikiliza nikwambie, hayo ni maneno ya kipagani na ni maneno ya kishetani ambayo yanahalalisha dhambi. Kutenda dhambi ni maamuzi na kuishi maisha matakatifu ni maamuzi.
Imefikia hatua watu wanasema ya kwamba hakuna watakatifu duniani. Unasema kweli kwa sababu hawaoni, lakini wako watakatifu kama Zaburi ya 16 anavyozungumza, anasema watakatifu walioko duniani ndio walioko bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Ina maana wako watakatifu ambao hawaoni na hao ndio kanisa la Mungu. Waenda mbinguni hawaoni. Tatizo natamani kutazama kama mwanadamu anavyotazama. Bwana haangalii kama unavyoangalia, unawadharau. Ndio ambao watakaoirithi nchi. Maandiko yanasema hakika nawaambia makahaba watawatangulia. Na nikupe tahadhari mwana wa Mungu, wewe uliyejua wokovu na uliyemjua Yesu Kristo, ogopa sana kuishi katika maisha ya dhambi ili hali umekwisha mwamini Mungu. Maandiko yanazungumza, yanasema yule mtu aliyekwisha kumjua Mungu anaporudi tena kutenda ule ubaya aliouacha, maandiko yanasema ule mwisho wake unakuwa mbaya kuliko mwanzo, kwa maana amekuwa kama nguruwe aliyeoshwa akarudi tena kugagaa katika matope. Ile neema ambayo Mungu ameiachilia ndani yako, kile kipawa ambacho ameachilia ndani yako, ujapotenda dhambi lakini bado nahubiri na nguvu za Mungu zikashuka, usijivune kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako tu. Na ninataka nikwambie kitu kimoja. Wako wengi ambao wamekwisha anguka hata sasa makanisani, si wachungaji, si maaskofu, wamebaki kutembelea mazoea tu, lakini kitu kimoja kinachowalinda, neema ya Mungu iko juu yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka wakamilishe kazi yake, lakini wao hawatakuwa watu wa kumwona yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijivune ili hali bado umezini jana na ukahubiri watu wakaokoka. Mungu hataacha kazi yake iaibike, lazima ataingilia kati, lakini hasara ya nafsi yako lazima iwepo. Ninazungumza kwa habari ya jinsi ya kuishinda dhambi. Kwa nini uhubiri lakini uwe mtu wa kukataliwa? Kwa nini ujihesabie haki? Kwa nini tena? Maisha yoyote ni maamuzi. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ikiwa kama shetani ndiye anayekufanya wewe kutenda dhambi, basi shetani angehukumiwa kwa makosa yako. Basi shetani si angehukumiwa siku hiyo? Kila mmoja angetenda dhambi kwa sasa, kwa sababu tunasema ni shetani ndiye anayetufanya tutende dhambi, lakini shetani atahukumiwa kivyake na wewe utahukumiwa kwa sababu ulitenda dhambi. Sasa kwa nini unasema ni shetani ndiye anayekufanya utende dhambi? Dhambi unazozitenda ni maamuzi. Jinsi ya kuishinda dhambi. Mungu anataka kulipa kanisa la Bwana njia. Na kumbuka, Mungu anatamani kanisa lake liweze kutembea katika utakatifu. Sikiliza nikwambie, Mungu amekwisha tupa kila kitu kuwezekana. Amekwisha weka mbele yetu kuwezekana, wala dhambi haituwezi tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari Yesu Kristo amekwisha shinda. Haya yote unayoyaona hapa katikati ni maamuzi ya mtu binafsi katika kile alichokichagua. Swali, unachagua nini? Unachagua utakatifu au unachagua nini? Vijana walioishinda dhambi kama Yusufu wapo, wasome kina Yusufu kwa jinsi walivyofanya, kwa jinsi ya kushinda dhambi. Je, walisubiri ushawishi gani na msaada gani? Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu? Nimkose Mungu gani? Nifanyeje? Hakuanza kusema wala kuanza kutengeneza logic ya kwamba unajua nini. Yusufu alitambua ya kwamba nisipokaa imara nitamkosa huyu Mungu. Maisha ya utakatifu ni maamuzi na maisha ya dhambi ni maamuzi. Kazi ya shetani ni kutengeneza mazingira ya ushawishi wa wewe kujiingiza katika dhambi. Kile utakachokichagua. Kitu ambacho nataka kuzungumza hapa ni shetani anahubiri na Mungu anahubiri. Matokeo ya jinsi ulivyo ni matokeo ya mahubiri unayoyasikiliza. Unasikiliza mahubiri gani? Maana Mungu na shetani wako katika kampeni. Kumchagua Mungu au shetani iko juu yako. Maandiko yanasema katika Warumi 2, anasema ya kwamba wema wa Mungu wa kuvuta kwake ili upate kutubu. Wema wa Mungu wa kuvuta kwake ili upate kutubu. Kwa hiyo Mungu anahubiri wema. Kila ambacho unakichagua ndicho ambacho kinakuwa cha kwako. Na unapomchagua Mungu kwa kuamua ndani yako, Roho Mtakatifu hapo ndipo anakuja kutengeneza makao ndani yako.
na kukupa uwezesho. Kumbuka, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, anatusaidia kushinda yale tusiyoweza, anatukamilisha huyu Roho wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani hatahukumiwa kwa mbadala wa makosa yako, utahukumiwa wewe. Kwa nini uhukumiwe wewe na wala sio shetani? Ili hali kwa sasa wewe kijana unamsingizia shetani, unajua ujana maji ya moto, shetani ana nguvu. Ana nguvu wapi? Nguvu gani unamtukuza shetani wewe, agent wa shetani? Shetani hana nguvu ndani ya Yesu Kristo. Ikiwa mtu amekuwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo, shetani hana tena mamlaka ya kututawala. Tulipokuwa hatujamwamini, alikuwa na mamlaka ya kututawala, lakini hata sasa kwa sababu Yesu amekufa, huyu Yesu, ndio maana ninampenda Yesu vilivyo, kwa sababu Yesu hatuhesabu kama jana kwa sababu tulidumu katika dhambi. Hapana, tunapoamua kumchagua yeye na kumwisha yeye, hakika wale wote waliomwamini aliwapa uwezo kufanyika kuwa wana wa Mungu, sio waliozaliwa kwa mapenzi ya mwili. Amua leo ndugu yangu, ewe uliye na wokovu vuguvugu, Bwana anakutapika. Wengi wanatapikwa hivi karibuni. Wachungaji wengi wamekwisha achwa na Mungu. Kilichobakia ni kuona tu mauti zao, lakini wao Kanaani wataikosa. Ninazungumza haya kwa sababu ni balaa kubwa ambalo Mungu amenena nami, ya kwamba wengi wengi wengi, wazee wengi, wachungaji wengi, maaskofu wengi, si utazame hata sasa ule moto, ule upendo wao wa kwanza haupo. Kwa sababu gani? Wameruhusu mazingira ya dhambi, wamekwisha mkufuru Roho Mtakatifu, na kilichopo tu ni kwamba wanakamilisha kazi yake, lakini wao watakuwa ni watu wa kukataliwa. Mwanadamu, sikiliza nikwambie, yafaa ukafahamu neema ya wokovu tuliopewa. Ikiwa wewe unayenifuatilia haujamwamini Yesu Kristo, ni lazima ujue ya kwamba shetani hatahukumiwa kwa mbadala wa makosa yako. Hivyo usimsingizie shetani. Shetani yupo kukutengenezea mazingira. Kile ulichokichagua ni wewe mwenyewe umeamua. Amua leo kumwishia Yesu Kristo, uone kama Yesu Kristo hatatengeneza maisha yako. Mwanadamu, ni Yesu Kristo anakuita, anakupenda, hatamani aweze kukuona ukiangamia, wala sio furaha yake. Ana huzuni hata sasa huyu Mungu anasema hata sasa bado ujaposema anakawia, lakini anakungoja wewe upate kutubu. Wewe mchungaji ulianguka katika uzinzi, wewe mtume nabii unayehubiri kwa habari ya kubarikiwa, lakini hauambii watu kwa habari ya dhambi, na hatimaye unazini na ushirika wako. Yesu Kristo anakuonya, anakungoja upate kutubu. Si kwamba hana uwezo kukuondoa hata sasa, lakini anakupenda, anakupenda, anakupenda. Wanaotubu na kumwishia yeye na kuyaacha mambo yao ya kwanza, Mungu anawarudia tena. Kumbuka, wako watu ambao wamekwisha kumkufuru Roho Mtakatifu kiasi kwamba hapo mwanzo walikuwa ni watumishi wa Mungu wazuri. Na nikwambie tu ya kwamba yeyote aliyepotoka katika kizazi hiki, yeyote ambaye unamuona amekuwa nabii wa uongo au ameiacha njia ya kweli, hapo kwanza alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri. Lakini kitu gani kilichoingia hapa? Roho ya mazoea. Akazoelea huduma, akamzoelea Mungu, sasa akatamani umaarufu. Shetani akaingiza kampeni zake hapo katikati, akachagua hayo, na matokeo yake hata sasa Mungu amekwisha mwacha kama Sauli. Kiwa kama Sauli aliachwa, wewe ni nani usiweze kuachwa? Tunajifunza kwa habari ya jinsi ya kuishinda dhambi inayokutesa. Maandiko yanatueleza katika Mithali 26:20 ya kwamba moto hufa kwa kukosa kuni. Ili uweze kuishinda dhambi ya uongo, ni lazima uondoke kwenye vichocheo vinavyokupelekea wewe kusema uongo. Ili uweze kuishinda dhambi ya uasherati na uzinzi, kama tutakavyokwenda kutazama, maana hii ndiyo tutakayokwenda kuiangalia kwa urefu zaidi, ni lazima uondoke katika mazingira ya ushawishi yanayokupelekea wewe kutenda dhambi hiyo.
Kwa hiyo ili kumbe nishinde dhambi fulani, ni lazima niweze kuondoa vichocheo, na ndio maana anasema moto hufa. Tafsiri ya moto hufa kwa kukosa kuni, ina maana tutakapoondoa kuni ambavyo ni vichocheo, kama jinsi ambavyo marafiki wabaya walivyo vichocheo vya wewe kusema dhambi, utakapoondoa marafiki wabaya hawa, ni lazima utaweza kuishinda dhambi. Kumbuka, ninasisitiza, nasema kuishinda dhambi ni maamuzi. Wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba umeombewa vya kutosha, lakini hata sasa bado unagaragara katika dhambi hiyo. Ni maamuzi. Kama jinsi ambavyo Mungu atakwenda kutufundisha hapa, ndivyo ambavyo Bwana atakupa neema ya kuweza kuishinda dhambi hiyo. Walio wa Bwana wanaishinda dhambi hata sasa, na walio wa Bwana wanaposikia somo hili hakika wanaogopa na kutetemeka na kusema, Mungu asante, umeniona, maana nilikuwa katika kifungo cha kutokusamehe, lakini nimegundua ya kwamba kumbe kukishinda kifungo hiki ni mimi kuamua. Hakuna jambo lolote ambalo mtu anaweza akakushindia, bali wewe mwenyewe binafsi ndiye unayetakiwa kupambana kuhakikisha kwamba unakuwa na huyu Mungu na kuulinda utakatifu. Ndio maana maandiko yanasema katika Ebrania kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Anayetafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote ni nani? Ni huyu mtu ambaye ana Mungu ndani yake na anayetambua ya kwamba pasipo utakatifu sitamwona Mungu. Hivyo mtu huyu atapambana mwenyewe, hata kama atakosewa, basi atajitahidi, kwa sababu anajua raha ya kula nakokwendea. Maana hakuna mtu atakayeishi maisha ya utakatifu badala yako isipokuwa wewe mwenyewe. Jinsi ya kuishinda dhambi inayokutesa. Moto hufa kwa kukosa kuni. Kwa hiyo kumbe, ili niweze kuishinda dhambi fulani, ni lazima niondoe vichocheo ambavyo vinapelekea mimi kutenda dhambi fulani. Endapo kama nikiendelea kukaa katika vichocheo vya dhambi hiyo, basi hakika ni kwamba nitaendelea kutenda katika dhambi, ijapokuwa bado ninasali, ninafunga na kuomba, ijapokuwa bado ninahubiri, lakini kuhubiri kwangu hakutaweza kunisaidia kuweza kuishinda dhambi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu bado niko katika mazingira ya dhambi. Tunakwenda kutazama hasa mfano kwa habari ya vichocheo vya dhambi ya uasherati na jinsi ya kujiondoa hivyo. Ninachotaka kukusaidia hapa ni kwamba moto hufa kwa kukosa kuni. Kwa hiyo ili uweze kuishinda dhambi yoyote ya namna yoyote, ni lazima uondoke katika vichocheo vya dhambi hiyo. Mazingira ya ushawishi ambayo shetani, kuna namna shetani anahubiri, yamkini unajua au haujui, lakini yako mazingira ambayo shetani anaendelea kutengeneza kwako ili uendelee kuwa mfungwa wa dhambi, wala hakulazimishi kutenda dhambi fulani, bali yeye anachokifanya anatengeneza mazingira ya tamaa, anatengeneza mazingira ya kusema uongo, anatengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo ukirespondi mazingira hayo na vishawishi hivyo, tayari shetani atakuwa na mamlaka ya kukufunga. Na kumbuka, shetani hutenda kazi katika sheria ya udhaifu wa imani. Yaani shetani hatendi kazi kama haujamfungulia malango ya kutenda kazi. Kwa hiyo unapofungua malango kwa kurespondi ushawishi aliyokuwekea, hapo ndipo anapokufunga. Hapo ndipo utakuwa mhanga wa usherati na uzinzi. Tunakutana na vijana wengine ambao wanasema ya kwamba kwa kweli mimi mtumishi nisipozini siwezi nikasoma darasani nikaelewa. Huyu mtu amekuwa mfungwa, alifungua malango shetani, alisikiliza mahubiri ya shetani ya vishawishi akakubali. Alipojiingiza tu tayari shetani akamfunga mtu huyu, akawa ni mtu wa tabia ya kile ambacho alikisikiliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitna koma. Ili fitna ikome, ni lazima mchongezi aondolewe. Ili fitna ikome, ni lazima mchongezi aondolewe. Ili moto ufe, ni lazima kuni tusiendelee kuchochea au tuziondoe. Hapo ndipo moto hufa, kwa sababu umekosa kuni. Sasa natamani nikupitishe katika dhambi mbaya ya uasherati kama nilivyozungumza hapo awali.
Mungu anatamani kuweza kulisaidia kanisa kwa sababu anapomtazama hata mtoto mdogo kwa sasa ameharibika. Angalia mambo ambayo mtoto mdogo anayejua katika kizazi hiki. Muulize tu kwa habari ya mambo ya dunia, muulize kwa habari ya uasherati na uzinzi. Si haba mtoto wa miaka 10 hata yeye amekwisha anza kujiingiza huko. Vijana wengi hata sasa wamegubikwa na wingu hili la uasherati na uzinzi kwa kusikiliza mahubiri ya shetani. Sasa Mungu anatamani kuweza kutusaidia ili kuweza kushinda dhambi hii ya uasherati na uzinzi, dhambi ambayo ilimgharimu Daudi, dhambi ambayo katika maandiko inasema ikimbieni zinaa. Kumbuka zinaa ni kwa wale ambao wana ndoa lakini anatoka nje ya ndoa yake, huyo anazini. Lakini uasherati ni kwa wale vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa, lakini wamekutana na kufanya tendo la ndoa, hawa wanafanya uasherati. Na ni dhambi mbaya kabisa ambayo leo hii mimi nisipokuwa na mpenzi, vijana wanaoita mpenzi dem, inaonekana kuwa mshamba. Leo hii ili nionekane kuwa mwanaume lijali, ni lazima ninapimwa kwa wanawake wangapi ninaowamiliki. Na kanisa la Bwana tunafurahia haya. Halafu matokeo yake tunaenda madhabahuni pa Bwana, tumekuja kukuabudu Mungu, lakini bado watu hawa ni wazinzi. Hawa watu jana walikuwa kwenye kona wanapapasana, wanakumbatiana, halafu watu hawa wanaimba kwaya, halafu watu hawa ni mashemasi, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji. Bwana Yesu alisaidie sana kanisa la Bwana. Hivi unaona ni kwa jinsi gani kanisa la Bwana lilivyooza, kanisa la Bwana lilivyoharibika. Kanisa la Bwana limeharibika, linahitaji matengenezo. Hapo ninaposoma kwa habari ya kanisa la kwanza, ninapotazama kwa habari ya kina Anania na Safira, kwa dhambi ya uongo tu walikuwa wakianguka na kufa. Sisi mbuse dhambi ya uzinzi na uasherati. Maandiko yanasema watu wale wa zamani wa Israeli walianguka watu wengi siku hiyo kwa sababu ya uasherati wao. Na mambo yale yaliandikwa ili kupata kutuonya sisi. Lakini leo hii ni mtumishi wa Mungu na tunahubiri, lakini bado tumegubikwa na tamaa. Dhambi hii ni kwa jinsi gani tunaweza tukaishinda? Nataka nikwambie, kushinda dhambi yoyote kuko mikononi mwako, na Mungu kuna namna anataka kutusaidia. Hebu soma kwa habari ya Daudi, kwa jinsi ninavyozungumza nawe kwa habari ya andiko tulilosoma la Mithali 26:20. Maandiko yanasema moto hufa kwa kukosa kuni, na bila fitna na bila mchongezi fitna ukoma. Tunapomsoma Daudi tunaona kwamba Daudi alibaki nyumbani. Ina maana kitu ambacho shetani alikifanya ni kumtengenezea Daudi mazingira. Alipobaki nyumbani, Daudi akawa chumbani kwake. Lakini hakusalia chumbani kwake, shetani akaendelea kumtengenezea mazingira ya ushawishi. Hapo ndipo maandiko yanasema Daudi akawa anatembea darini katika jumba lake, akamuona mwanamke. Tutatazama huko. Ninachotaka kukutazamisha ni kwa namna gani shetani anakutengenezea mazingira. Ninataka nikuambie kuna maagent na mawakala ambao shetani amewaweka katika kanisa, ambao ukimtazama tu ni lazima utavutiwa naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungana nami katika somo linalofuata tuweze kuangalia ni kwa jinsi gani unaweza ukashinda dhambi ya uasherati na uzinzi, dhambi ambayo nikitazama, hebu nenda mitandaoni, jaribu kuona kila ujumbe ambao unatoka huko, ndani yake umebeba viashiria vya uasherati na uzinzi, vichocheo vya uasherati na uzinzi. Sasa tutakapokuja katika somo linalofuata, tutapata neema ya kujifunza zaidi kwa kuitazama dhambi hii ambayo imezungumzwa kwa tofauti katika maandiko na jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukashinda dhambi hii. Yamkini umekuwa mtumwa wa dhambi hii. Hebu angalia, ninafuatilia vijana na kutazama mienendo yao. Yaani kwa kweli maisha ya uzinzi na uasherati hata katika ndoa yamekuwa ni ya kawaida. Sasa hizi ni dalili ambazo lazima zituashirie au zituonyeshe watumishi wa Mungu na kanisa la Mungu ya kwamba ni nyakati za uovu sana, ni nyakati za jioni ambazo kama tusipokaa na kuwafundisha watu njia za jinsi ya kushinda, lakini kukemea mambo haya, tukatamani tu kupata sadaka hata kwa wazinzi,
Tukizani ni baraka, matokeo yake na sisi tunakuwa wazinzi vile vile. Tukatamani tu kuombewa baraka na wachungaji wazinzi. Ni lazima mambo haya tuyaseme. Mungu akubariki sana. Karibu katika sehemu ya pili. Bwana atupe neema ya kujifunza, atupe neema ya kuelewa somo hili katika jina la Yesu Kristo. Bwana utupe badiliko. Sante kwa maana umeleta somo hili maalum kwa ajili yetu ili tupate kushinda. Roho Mtakatifu, ninakushangilia na ninakutukuza, maana wewe hautamani hata moja potee, katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, wengi wamefungwa katika dhambi, si uzinzi na uasherati tu, bali hata katika dhambi nyingine ambazo Bwana utatuhukumu kwazo. Turehemu, tusaidie, na zaidi Bwana, ile neema ya kushinda ikaonekane juu yetu. Sante Roho Mtakatifu, maana upo. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.